Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya michezo yaliyotufikia studioni ikiwa leo ni tarehe 20 Julai 2017. Na magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo tuna Mwanasoka, Bingwa, Jangwani, Mwanaspoti pamoja na Habari Leo. Tukianza na gazeti la Mwanasoka, habari kuu siku ya leo katika gazeti hili inasema Simba ya Kisomi yabeba mastreka wawili wanaotisha Ghana, Omoge waita haraka Sauzi kunogesha mambo. Niyonzima Pasco Wawa ni swala la muda tu. Tizi la Simba usipime, Mwanjali fiti 100%. Okwi Boko ongeza hofu Yanga. Lakini pia kuna habari inayosema Simba ya wasajili Nyoni na Nduda. Habari nyingine fupi inasema Juma Luizio kusaini mkataba mpya Simba, Kapombe kufanyiwa uchunguzi zaidi. Tukiangazia habari za nyuma za gazeti hili zinasema hapana, Mourinho asema Messi haiwezekani. Bosi wa Manchester United Jose Mourinho amekanusha uvumi wa klabu yake kuwa na mpango wa kumwania nyota wa Barcelona Lionel Messi na kusema haiwezekani. Na hii ndio habari ya mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka, na tuangazie gazeti la Bingwa ambayo habari kuu inasema Niyonzima ayeyuka Sauzi. Arsenal yalipa kisasi kwa Bayern, habari inaendelea ukurasa wa 23, lakini kuna habari inayosema kipa bora COSAFA Nyoni wasaini Simba, habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa pili. Lakini Mwanjali aanza tizi na Laomogi, habari hii pia inaendelea ukurasa wa pili. Ndumbaro anena baada ya kuwekwa huru. Mkameruni Kamusoko wasaini miaka miwili Yanga, habari hii pia inaendelea ukurasa wa pili. Kumbe Samatta ndiye aliyemng'oa Msuva Yanga, habari hiyo pia iko ukurasa wa pili. Jose Mourinho ataka miaka 15 Manchester United, habari hiyo inaendelea ukurasa wa 23. Tukiangazia ukurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa, habari kuu inasema Kapania, Mourinho ataka miaka 15 Manchester United. Lakini kuna habari inayosema kwa nini Mourinho hamtaki Ibrahimovic, habari hiyo inaendelea ukurasa wa 10. Pia kuna habari inayosema Arsenal yafuta uteja wa Bayern, dili la Neymar kutua PSG. Kuna habari pia inayosema Klopp atishia kutembeza panga, Conte awatumia salamu nyota wake. Na hii ni habari ya mwisho kwa gazeti hili la Bingwa. Tunaelekea gazeti lingine ambalo ni Jangwani. Habari ambayo imebeba kichwa cha habari cha juu katika gazeti hili la Jangwani inasema Yanga yafanya kweli kwa Niyonzima, Neymar awekwa bilioni 400 aondoke Barcelona, beki Azam FC amalizana na mabosi Yanga Sports Club, Yanga yaunda kamati tishio, kipa wa Serengeti Boys Ramadhani Kabwili asaini Yanga miaka 5. Tukigeuza kurasa za nyuma za gazeti hili la Jangwani, kuna kichwa cha habari kikuu kinachosema kufuru, Neymar awekwa bilioni 400 aondoke Barcelona. Na hii ni habari ya mwisho kwa gazeti hili la Jangwani. Na sasa tuelekee katika Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo ya Alhamisi Julai 20, kichwa cha habari kinasema kipa bora COSAFA, Nyoni rasmi Simba, Yanga waachwa kwenye mataa, Ngao ya Jamii Agosti 23, Simba Sports Club na Yanga Sports Club saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Lakini pia kuna habari inayosema Champion Cup Manchester United na Manchester City kesho Ijumaa saa 10:30 alfajiri uwanja wa NRG. Lakini pia kuna habari nyingine kubwa inayosema vichwa 12 Yanga Sports Club vyaanza na Kamusoko. Tukiangazia habari za nyuma za gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari inayosema PSG kuvunja rekodi ya dunia kwa Neymar. Wingu bado ni zito na utata bado ni mwingi. Jiji la Barcelona juzi lilikuwa katika mchaka mchaka baada ya habari kuibuka kutoka nchini Brazil kwamba star wa timu hiyo Neymar anakaribia kujiunga na wababe wa Ufaransa PSG. Imedaiwa Neymar ametoa ishara zote kuwa yupo tayari kujiunga na wababe hao baada ya kukubaliana nao maslahi binafsi, huku PSG wakiwa tayari kuvunja rekodi ya uhamisho wa kulipa dau la pauni 195 ambalo litakalovunja rekodi ya dunia. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Mwanaspoti. Tuangalie gazeti la mwisho ambalo lipo mezani mwetu siku ya leo ambalo ni Habari Leo. Na habari kuu ya michezo inasema Yanga yateua 12 kamati ya ushindi, Kamusoko safi, TFF ya mtoa Ndumbaro kifungoni. Lakini kuna habari inayosema SportPesa yaishukuru serikali. Habari hii ni habari picha pia inaendelea ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari ya mwisho kwa siku ya leo ya gazeti hili inasema Arsenal yaichapa Bayern Munich goli 3-1 ICC. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Na hapa ndio tumefika mwisho wa habari za michezo kutoka studio za Shutikali TV.
Kwa habari mbalimbali za michezo unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook and Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.